Mchekeshaji Ebitoke ameibuka na kuomba radhi wa Tanzania kuhusiana na ishu ambayo aliwahi kuisema ama kuweka wazi ya kwamba ana mtoto, kitu ambacho hakikuwa kweli. Hivyo ameibuka na kusema Watanzania wamsamehe. Ebitoke ambaye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema sina mtoto wala sijawahi kuzaa, ile na Keshas ilikuwa ni project tu, na huyo Keshas ninamheshimu kama kaka yangu, kwa hiyo please nipumzisheni na Keshas, sio bwana wangu. Mimi na Keshas ni marafiki na tunaheshimiana sana. In short, sijawahi kubeba mimba wala sina mtoto. Wanaonijua vizuri ndo wataelewa ninachomaanisha. Akaendelea akasema, naombeni mnisamee kwa kuwadanganya kama nilikuwa na mtoto. Hope mtanielewa, mnaniataki sana, naombeni mnipumzishe. Sasa nimemtafuta Ebitoke kwa ajili ya kuzungumza naye zaidi, labda anaweza akatufafanulia zaidi kwa nini aliamua kufanya vile, hakuogopa mbeleni na kweli hajawahi kuwa na mtoto kabisa ama bado tu ameendelea kuchagiza huko mtandaoni. Huyu hapa ni Ebitoke, niko naye kwa simu.
Ya, mimi sina mtoto bwana, ni kweli.
Kwani ilikuwaje hapo awali? Mbona ulionyesha una mtoto na nini?
Hapana, ile unajua pale awali nilikuwa nimeongezeka. Kwa hiyo nilipokuwa nimeongezeka tumbo lilikuwa ni kubwa sana. So, mimi na yule jamaa ambaye nilisema ndio ujauzito wake, tulikuwa tunafanya kazi, alikuwa na shoot nyimbo yake. So, tukawa tumetumia ile tumbo yangu kupiga picha ionekane kama mimi ni mjamzito, alafu ikaeditiwa, ikaongezwa ionekane kama mimba. Then tukaposti, lakini mpaka sasa hivi nyimbo haijatoka. Lakini yule sio jamaa wangu, wala mimi sijawahi kubeba mimba wala sijawahi kuzaa, kwa hiyo sina mtoto in short.
Wengi waga wanashtuka wanasemaga mama hawezi kumkana mtoto wake. Kwa hiyo ina maana ni kweli Ebitoke hana mtoto na ndio maana akaamua kueleza vile.
Sina mtoto, hata ningekuwa naye singekuwa nishamposti na hata wangekuwa washamuona. Lakini sina, ndio maana waonagi mtoto na posti posti mtoto wala nini. Ile tu ilikuwa ni project, kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa project yenyewe mbona hamjaitoa? Shida imekuja kutokea ni nini?
Mimi sijui sasa, mimi si nilifanya kazi baadaye nililipwa, mimi nikamwachia mwenye kazi. Sasa kuhusu kutoka mimi sijui chochote.
Wewe ulilipwa bei gani?
Sasa pesa niliyolipwa siwezi nikasema ya, lakini mimi tu jueni kwamba nililipwa basi.
Na hukuogopa labda mama yako atapata mshtuko, ndugu zako kwamba Ebitoke kapata mtoto lini? Ujauzito kashika lini?
Hapana, ndugu zangu wenyewe si walikuwa wanajua hali yangu, walikuwa wanaelewa, mamangu mwenyewe alikuwa anajua, kwa hiyo hajashtuka.
Okay. Wewe na huyo mtu mna tofauti kwa sasa hivi ama imebakije?
Hapana, hatuna tofauti, bado tunaongea vizuri kwa sababu ni jamaa wangu, ni rafiki yangu yani, bado ni mshikaji wangu. Ya, kwa kilichotokea kwake mimi mwenyewe nashangaa, lakini tu mimi ambacho kitu sipendi vile watu ambavyo walikuwa wananiongelea vibaya kuhusu huyo jamaa. Kulingana na mimi nilitambulishwa kwamba ni jamaa wangu, lakini sio kweli. Tulikuwa tunafanya kazi na mimi mambo ya mtandaoni sometimes naelewa yanavyokuwa wasanii wanafanya sometime, na hiyo imezoeleka kwangu kwamba napendaga kufanya drama za kuwa na wapenzi, lakini inakuwaga sio kweli. Mimi na mpenzi wangu tu mmoja ambaye siwezi kumtambulishaga kwenye media wala popote na hajulikani sehemu yoyote, na sina mimba, yani hivyo in short.
Oh, kwa kilichokukera mpaka ukaja kuandika mtandaoni ni kwa sababu watu wamekuandama wewe na huyo mtu bado ni wapenzi, kitu ambacho labda mpenzi wako naye hakupenda.
Mpenzi wangu mwenyewe alikuwa kipindi nafanya kazi na huyo mtu alikuwepo. Kitu ambacho kimenifanya mimi ni post hivyo ni kwamba watu walikuwa yani wanaongea vibaya, yani makosa ya mwingine wanakuja kuniataki mimi, kitu ambacho mimi sijapenda. Mimi mwenyewe nimeshangaa kama wao wanavyoshangaa, na mimi ndio nimeshangaa hivyo. Kwa hiyo mimi kwamba nilikuwa naelewesha kwamba mimi na wao tupo kwenye peji moja, sio kwamba mimi wanachosema kuhusu huyo jamaa mimi nakijua, mimi sijui chochote, na mimi nimeona tu mwenyewe nimeshangaa. Na mimi nilivyoona hivyo nilimpigia simu nikamuuliza, vipi, mbona hivi na hivi hivi na hivi? Yeye akaniambia sio kweli. Nikamwambia sio kweli, mbona mimi nimeona hivi na hivi, kuna nini? Mpaka sasa hivi yeye mwenyewe anakataa, lakini mimi siwezi kumchukia au siwezi nikasema nisiongee naye kwa sababu ni mshikaji wangu, ni jamaa wangu. Sawa hivyo.
Okay. Kwa haijaharibu tofauti wenu, mnaendelea kuzungumza kama kawaida, ila mtoto ndio hivyo hayupo.
Haijaribu tofauti, tunazungumza, ila mtoto mimi na yeye hatuna.
Basi sawa, kuiweka hiyo sawa. Na lini tutegemee mtoto kwako?
Na mpenzi wako?
Kwa kweli mimi sijui. Kuhusu mimi mtoto sasa hivi, of course natamani, lakini mimi sijui kwa nini sina, ila nimejaribu kutafuta ila nimekosa kwa kipindi fulani hivi.
Hujatamani kuwa mama?
Kwa sasa hivi nimetulia tu nisubiri Mwenyezi Mungu anibless.
Oh, ushafanya jaribio la kutafuta mtoto na hukupata?
Nilifanya jaribio la kutafuta sana mtoto lakini sijapata. Nahisi labda kizazi changu iko mbali kidogo.
Na umewahi kuwaona wataalamu wakakwambia shida ni nini labda?
Yeah, nimewahi kuwaona wengi tu, wengi sana. Lakini wengine wananiambia hivi, wengine wanatumia dawa hizi, lakini nakumbuka kuna muda nilishiwa damu. So nilivyoishiwa damu, tangu nilivyopona nililazwa hapo Lugalo, nilivyopona ndo hayo matatizo ya kutopata mimba yakaanza.
Oh. Da, pole. Na kwa muda gani umekuwa ukitafuta mtoto, yani mtoto yani?
Ni miaka sasa hivi naweza nikasema miaka 5. Sitaki kuongelea sana hiyo kwa sababu ni issue yangu na sijawahi kuiongelea popote. Imenifanya niongee kwa sababu ya hivi inavyoendelea. Kwa hiyo sijali.
Maskini. Pole sana. Una umri wako sasa hivi ni miaka mingapi kwani EBITOKE?
Na miaka 25.
Ah, okay, bado inaruhusu. So mpaka umri fulani hivi Mungu anaweza kaa anajalia ukapata, si ndio?
Yeah, kwa sababu sina tatizo lolote kwenye mwili wangu, niko sawa.
Basi mimi nakuombea heri mtoto aweze kuja kupata siku moja, uwe mama, tukuite mama fulani.
Amina, nashukuru sana.